Hali ya sintofahamu imeibuka katika mazishi ya kijana Emmanuel Mwanri, mkazi wa kijiji cha Ngirinyi, kata ya Nasai, wilaya ya Siha, mkoani Kilimanjaro, baada ya kuibuka kwa vurugu zinazodaiwa ni kutokana na baadhi ya madereva bodaboda walioweka jeneza lenye mwili wa kijana huyo juu ya gari la mkuu wa wilaya ya Siha, Dr. Christopher Timbuka, wakishinikiza wenzao waliokamatwa kuachiwa. Vijana hao wanadaiwa kukamatwa hii leo na jeshi la polisi wakati walipokwenda kwa msafara katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya KCMC kwa ajili ya kuchukua mwili wa mwenzao ambaye alifariki dunia Juni 12 mwaka 2026 kwa madai ya kugongwa na gari ya polisi iliyokuwa ikimkimbiza. AyoTV pamoja na millardayo.com imempata mkuu wa wilaya ya Siha Dr. Christopher Timbuka ambaye amekiri gari yake kuwekewa jeneza juu, huku akisema kwamba tayari wamekwisha kudhibiti swala hilo na jeneza hilo lilishushwa kwenye gari yake kwa ajili ya taratibu za maziko.
Naitwa Dr. Christopher Timbuka. Ni ngumu kusema kwa sasa hivi, lakini tunaendelea kudhibiti.
Mm.
Tunaendelea kudhibiti kusudi mambo yaende sawa. Maana sisi tulikuwa tumeenda pale kwa ajili ya taratibu nyingine za kawaida,
Mm.
na wao walikuwa na madai yao, mfano wanasema sijui kuna pikipiki hiyo iliungua, kwa hiyo wanataka iwepo. Tukaambia sawa, hiyo haina shida, tunaweza kufanya utaratibu tu. Wakasema na kuna wenzetu wengine ambao bado wako Moshi walishikwa, kwa hiyo tunataka waachiliwe. Tukasema sawa, hiyo haina shida, watakuja. Sasa baadaye akasema ili DC asiondoke, ngoja tunaweka mwili hapo juu ya gari.
Mm.
Ni hiyo tu.
Na wakati wanaweka hilo jeneza ulikuwa tayari eneo la tukio ulikuwa ushaondoka?
Ilikuwepo muda mrefu tu.
Mm.
Sasa nilikuwa kwenye eneo ambalo kwenye nyumba ya msiba.
Mm. Okay, tumeambiwa kwamba kuna mabomu yanaendelea kupigwa huko kwa ajili ya kuwatawanya watu ambao wanadhaniwa kuleta vurugu katika eneo hilo. Labda mwili utawezekana kuzikwa leo?
Ndio.
Ndio, utazikwa leo.
Utazikwa, ndio. Na mpaka sasa hivi nani watakuwa wamekaribia kumaliza.
Mm.
Kwa sababu tatizo ni kwamba walikuwa wanaleta fujo sio vijana hata wasia, ni vijana kutoka maeneo mengine kabisa huko.
Mm.
Unajua walikuwa wamejipanga na mawe vijana wengi tu.
Mm.
Lakini polisi walikuwa hawafanyi chochote. Hata waliposema tu walikuwa wamekaa pembeni mbali kabisa, wanasubiri kuangalia tu usalama.
Mm.
Vijana walikuwa na mawe walikuwa ni wengi, hata hilo gari lililowekewa jeneza juu walisema likianza likiondoka tu wanalipiga mawe, walichoma, walitaka kuchoma moto.
Mm. Mm.
Lakini hali sio mbaya. Kwa kweli ni kuacha kuchukua sheria mkononi na kusikiza, sababu hilo tukio hata ukiangalia halijatokea hapa, lakini sisi kama serikali tumelibeba. Na tulipata kufanya kutekeleza yote, maana hata hilo jeneza lenyewe limenunuliwa na serikali kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa, lakini yaliyokuja mengine pale ni mambo ambayo yani yanaingilia hata uchunguzi ambao unaendelea.
Okay, kwa hiyo mpaka tunavyozungumza hivi sasa jeneza lilokuwa limewekwa kwenye gari yako tayari lilishashushwa.
Tayari zaidi ya saa 1:30 iliyopita